Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye miti na mabonde mengi yanavuka. Nasema kwa kinywa alafu kwa kusitiri, nchi iliyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majina yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha. Majina yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Karume ameukomesha. I love you Tanzania. Mwah. We win together, we lose together. We are Tanzanian.
Exactly.
Sisi ni Watanzania. Niwaambia kwamba kwa nini nimeanza na wimbo huo. Kwanza kuna kitu ambacho kilikuwa kinanichanganya tunapoelekea kwenye timu ya taifa, unakuta kuna watu wanakuja na jezi za vilabu mbalimbali, sijui Manchester, sijui nani, sijui Simba, sijui Yanga. Kweli mimi mwenyewe kweli jamani, mimi ni Yanga tena kindakindaki kabisa, ambaye yani huwa mpaka huwa natamani, yani kuna vitu ambavyo huwa najiuliza kichwani, yani miongoni mwa vitu vinavyonitesa hapa duniani ni kwamba yani nikiwaza, na ni jambo ambalo halikuepeki kwamba ipo siku nitakufa nitaiacha Yanga, lakini unapokuja kwenye swala la timu ya taifa siwezi kuvaa jezi ya Yanga au nembo ya Yanga, lazima niende nene uhalisia kile ninachokwenda kukisapoti. Sisi ni Watanzania, tulizaliwa Tanzania, tutabaki kuwa Watanzania, tutafia Tanzania, pwete ya pwete, hata kama utafiwa wapi, ila wewe ukiwa kama ni Mtanzania lazima usapoti nchi yako. Umeona, wengi wanasikitika katika au tunasikitika katika matokeo yetu tuliyoyapata kwa leo. Inauma kweli, lakini mpira bwana hauko kwa hauji au matokeo ya mpira hayaji kwa yale tu ambayo unakuwa umeyatarajia. Mpira una matokeo ya kikatili sometime, na kuna pia una matokeo mazuri ambayo labda mtu unaweza kujihisi yani leo yani kama vile niko peponi. Unaona, lakini sasa inapokuja matokeo umepata ambayo hukuyatarajia, mfano kama hivi leo tumepoteza, kinachouma ni kupoteza kwa idadi ya magoli mengi, uwanja nyumbani, kila kitu nyumbani, afu tumepoteza hivyo. Hiyo ndio inapowapa watu stress. Niwaambie tu viongozi au wizara husika ambayo inahusiana kuhusu mambo ya michezo, ni kweli tunajua na hamasa tena, nashukuru sana, tumeona hata viongozi wetu wamepigana, lakini sasa vile vinavyotoka vile viende basi kwa walengwa wenyewe kabisa, wenye shughuli yao. Kama unaambiwa kuna ile mbuzi kafia kwa muuza supu, kuna wauza supu wenyewe kweli, wauza supu tupo, kwamba sasa mimi nikiletoa mbuzi nizunguke na sijui mmenielewa hii lugha nayoitumia, kwamba yale inapotoka ile nguvu ya hamasa bwana, wiki hii tuna mechi ya timu ya taifa. Katika nchi yetu tuna watu ambao wanachangia kulikuza au kulifanya soka letu la nchi yetu inazidi kuwa na vibe kwenye swala la mpira. Kuna wasemaji wa vilabu, kuna wahamasishaji wa vilabu, kuna mashabiki wa vilabu, mfano sijui kina Tobias Kifaru, sijui kina Haji Manara, nani, yani watu wengi, mfano nimetoa huo. Kwa hiyo wale mnawaita jamani, haya Tobias Kifaru, sijui kina Haji Sand Manara, sijui kina Bumbuli, kina nani, hebu njoni wiki hii jamani, tuna kama mnavyojua tuna mchezo wa timu ya taifa. Jamani, tunasemaje sasa? Tunafanya nini? Nyinyi mna tunafanya, wale wanawapa mawazo kweli hapa jamani, tufanye hivi. Wale kina Haji Manara kina nani wana watu wao kwenye vilabu vyao huko, basi bwana mnawakusanya au kina sijui Fenki Yanga wale kina Big Simba sijui kina nani, haijalishi wewe, ili mradi tu anaonekanaga katika kuhamasisha klabu yake. Zile mbombo tunazozifanya kwenye vilabu vyetu zisiishie tu kwenye vilabu, kwenye timu ya taifa. Yani unapokuja swala la timu ya taifa ndio mbona tunapokuwa kwenye Tunapokuwa tunaelekea kwenye majambo yetu ya vilabu vyetu, hata wasanii tunakuwa tunawaona uwanjani, sijui nini nini, wanaamsha sijui nani atakuwepo, nani atakuwepo.
Ilikuwa ni vitu vingi sana.
Kweli unakuta watu wamejana nini na lugha yao inakuwa ni moja kwa ajili ya tukio lao. Kwa nini ile nguvu akina sijui kina Mkojani hiyo, kumbe mnijui. Sasa ile lugha tuje tuisikie kwenye tukio la timu ya taifa, sio mtu timu ya taifa inacheza anafika anakaa nje, muda bado nitaenda, muda bado. Kuna tu vitu vitu tu jambo jambo, au vipi? Yani
Vinapotea
kumtia hata ile mpinzani wako unamtia kimuhemuhe.
kabisa, mtu hata kama alikuwa
Kumbe Watanzania wamejipanga, hii hatari nje. Sio tu anakuja ati kabisa timu amekaa pa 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 afu kikundi kenye kadogo tu kanaonekana ni kama kana pawa, kumbe hakuna.
Kigelegele, tukiachana na hiyo tuzungumzie kidogo mechi. Tumepoteza leo, nadhani kitu gani ambacho kimetufelisha leo kuweza kufungwa mabao mengi kiasi hichi?
Mimi niwaambie kwamba kilichotufanya leo tufeli kwa matokeo ya kupigwa goli 3, mimi niseme uwezo, alafu na kitu kingine bahati. Sisi leo hatukuwa na bahati, ila kwa sababu kwa nini nasema hatukuwa na bahati, tumekosa nafasi kibao tu, na nahisi ile VAR ingekuwepo ile, kuna ile pigwa ile chuma kile kaandika kabonga hapo karudi kamaliza ni kipa ndo kaicheza ile, ina wasiwasi ilikuwa goli. Kwa hiyo niombe tu kwamba leo tulikuwa hatuna bahati, na kitu kingine kwenye uwezo baba, yani ukiangalia mchezaji mmoja mmoja kwa kwangu mimi nimfananisha na wale wenzetu wale, kuna wala ni professional player kibao, mijitu inacheza Hispania huko lakini inakaa bench, mijitu inacheza wapi kwa niko bench. Mzee, ya tunahitaji kujipanga sana kuhusu academic za michezo. Yani iwepo academic serious. Yani hii ni kwa ajili ya timu ya taifa. Yani hiyo timu ya taifa inakuwa inaandaa wale vijana, ina uwezo wa kuuza wachezaji wale katika vilabu. Inauza vilabu vya ndani, inauza vilabu vya nje, sijui wapi, ili mwisho wa siku ile academic kwa sababu ndio inakuwa imetolewa macho ile, iko serious. Wataenda huko Hispania, wataenda sijui Ujerumani, wataenda wapi, siku ya timu ya taifa inacheza na kija tuna enjoy, tunafurahi kama wenzetu. Na kitu kingine mbinu mwalimu wetu tukubali tu jamani, leo mbinu zake zimefeli. Wenzetu wamewini, wamepata nafasi walizozipata wamezitumia vizuri. Kwa hiyo hatuna namna.
Unahisi Kongo wana kikosi kizuri kutuzidi sisi ya sasa kwenye mechi hii ya leo?
Hapana, si vinafanana.
Kwa mechi huwezi ukasema vikosi vinafanana. Unajua bana, unapokamatika umekamatika tu. Tusitake kupepesa pepesa macho. Sawa, sisi tuna timu nzuri kulingana na maandalizi ambayo tumekuwa tumejipanga tangu miaka yote, tunajipanga na mpaka hivi tunavyokwenda tunauona utofauti kweli. Kikosi cha msimu huu huwezi ukakifananisha na kikosi cha 2007 2000 na ngapi bwana, unaona. Kwa hiyo tunajitahidi, ila mimi niseme tu bado tusikate tamaa, tuendelee tu kuiamini timu yetu ya taifa, na tuwaombe tu wachezaji wanapoingia uwanjani, cha kwanza unakitanguliza tu kwamba hawa wapinzani wetu tunawaheshimu. Kwa hiyo unacheza unaongeza kitu tena cha ziada, yani pwete la pwete, yani mguu baki mpira uondoke, mguu baki mpira, yani unajitoa, kuna ule uwezo wa ziada kwa ajili ya kumheshimu mpinzani. Hivyo tunajua tutafanikiwa, na hata mechi zinazofuata tumalizeni ila nawaomba tu wachezaji wetu jamani, sisi tuko pamoja na nyinyi na hakuna lawama. Mimi siwezi kuwalaumu, hakuna sababu ya kuanza kuwalaumu wachezaji. Kuna mashabiki wenzangu mimi huwa nashangaa unapopata matokeo mabaya unaanza kulaumu sijui nini. Wakati mwingine unakuta huyo shabiki labda kaingia uwanjani kaenda kutafuna popcorn tu, anasubiri tu kamwachia Msuva labda afanye yake, unamwachia Boko labda amalize tu, alafu akishafunga Boko goli ndio waya, wakati anahangaika
Nimesikia shabiki mmoja anazungumzia sasa hivi ni wakati wa Kabwili kukaa golini naye kwenye timu ya taifa. Hiyo unaizungumzia
kwa mtazamo wake, na ndio maana sawa, mawazo ya kila mtu yanaheshimika, lakini sio yani ni mapema sana kumpa tiketi Kabwili kwamba akae golini, kwa sababu kuna mechi ambazo labda ataanza kupewa labda majaribio hivyo, labda hata zile dakika za ngapi unamweka, lakini bado kwa sababu bana inabidi kwanza, yani unapomzungumzia Kabwili Kwanza uhakikishe kwenye klabu yake. Hapa nazungumzia timu ya taifa, siongelei mapenzi ya vilabu. Unaona, kwanza kwenye timu yake ya klabu yake, akishaweza kukaa namba moja golini, basi wakati utafika atakaa hata kwenye timu ya taifa.
Wewe unadhani ilikuwa ni sahihi kwa kocha kufanya kumtoa Dismas na kumuingiza Mzamiru Yassin kunako kipindi cha pili?
Kwa kweli pale baada ya kufanya yale mabadiliko tulivyoona, hata kuingia kwa Nyoni pia sikuafiki sana. Lakini kwa Kibu na Boko pale mimi nilibariki kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo tu, niwaambie tu kwamba ni sahihi, ila kwa Mzamiru tuliona timu ilivyokuwa imepotea.
Shukrani
sana. Ilikuwa sana, asante. Asante.